Rayvanny anakuambia it's summertime. Rayvanny anakuambia it's summertime. So ni ngoma baada ya ngoma, ni mangoma mfululu. Bana, shout out to Rayvanny, shout out kwa timu yake, they are working hard man. I say bana, jamaa wafanya kazi sana, they are working hard. Ni ngoma baada ya ngoma, baada ya video umetoa audio nyingine. It's crazy. A new banger is out. Rayvanny aliposti hii kama masaa 10 yaliyotoka, ilikuwa ni usiku usiku hivi, akatufahamisha kwamba yo, tusilale, this thing is dropping tonight. Well, Yaya imedrop tonight. Ni ngoma mpya kutoka kwa Rayvanny featuring Diamond Platnumz. Kama umemchoka bana, tuachie sisi. Mafisi kutoka kwa Rayvanny Boy. Via post yake aliandika, of course, usilale linadondoka usiku huu. Remember it's summertime, hits only. Yaya Midnight, Chui, Diamond Platnumz, Juma Jux, Zombie Beats Worldwide. Of course kwenye comments pale everybody amereact na kusema kwamba this is bad news. Hiyo ni comment kutoka kwa S2 Keys. Na baadhi ya comments ambazo nimekutana nazo Twitter ndo zimenifanya mimi pia ni react big time kwenye hii ngoma mpya ya Yaya ya Rayvanny. Ni kwamba watu Twitter wana discuss na kusema kwamba mpango wa Diamond Platnumz kushika nafasi ya kwanza kwenye YouTube kwa muda wa miezi 6 kuanzia July of course mpaka mwakani January 2024 ilikuwa ni plan kubwa, kwa sababu wanavyoamini ni kwamba yeye kushikilia nafasi ya kwanza pale juu haimaanishi ngoma pia inatoka kwake, na maana all the collabos pia ambazo ameshirikishwa na watu ambazo ziko tayari kutoka pia zitatoka. I'm talking about collabos ambazo Diamond Platnumz amefanya na wasanii tofauti Tanzania na labda pia nje ya Tanzania zitatoka na atazipromote kwa 100% hapa Bongo. So kushikilia ile nafasi ya kwanza kwenye YouTube haijalishi kwamba ngoma itakuwa ni ya kwake, as long as ngoma ina jina la Diamond, kwamba featuring Diamond, basi ameishikilia hiyo nafasi ya kwanza. He's treating it kama ambavyo Billboard Hot 100 wanavyotreat kumwingiza mtu kwenye rekodi zao. Kama ngoma imeshirikishwa, kwa mfano labda ngoma ya Drake amemshirikisha Wizkid ikashika nafasi ya kwanza, basi Wizkid pia anatajwa kwamba kwa namna moja ama nyingine ameshawahi kushikilia nafasi ya kwanza kwenye Billboard Hot 100. It's the same thing anavyotreat hii challenge ambayo imeweka ya kushikilia nafasi ya kwanza kwenye YouTube Tanzania katika number 1 trending. Ni kwamba ngoma yote ambayo pia ameshirikishwa ikishika nafasi ya kwanza, jina lake liko pale, yeye amehusika. So ngoma ya Yaya ya Rayvanny imeshatoka na ipo YouTube, so unaweza ukadondoka ukaangalia, lakini pia inapatikana kwenye all digital platforms.